Charles Constantine Kiswanta. Nimekuwa hapa au nimekuja hapa kwa shughuli moja tu ya kuzungumza mpira na ukweli wake, sio tena masuala ya ushabiki ama unazi. Leo nataka niweke pembeni masuala yote ya ushabiki na unazi, tuongee football. Unajua kuna kitu kimoja watu wafahamu kwenye football. Inafika wakati sisi ambao ni wachambuzi ama ni waandishi tunakuwa we have to speak the same language, kwa sababu football ina kitu kinaitwa fundamentals of football, yani ile misingi yake, mambo yake ya kifootball ambayo hiyo hata kama wewe ukiwa ni mchambuzi, ukiwa una hisia ama ukiwa una upenzi wa klabu fulani ama timu fulani, inafika wakati ule ambapo unatakiwa uapply hizo fundamentals zako katika football, basi inabidi uweke aside upenzi wako na vitu vyako vyote ambavyo wewe unavifanya ili kuweza kuelezea mpira, ili kwa ajili moja tu kuweza ku make sure kwamba wewe unaweza kutoa ripoti ambazo ni nzuri katika football. Sasa leo mada ya leo ni mada nzito kwelikweli, na hii mada itakwenda kuwakasirisha watu wengi sana, hususani wapenzi wa klabu moja ambayo labda wanahisi kwamba wao tayari washamaliza kila kitu na hawataki kusikia chochote kile ambacho wataambiwa. Swali langu kubwa kabisa siku ya leo, na nataka wewe ulijibu kwenye comment hapo, ukatae ama ukubali, lakini ukikataa ama ukikubali lazima utoe na solution, kwa nini unakubali na kwa nini unakataa. Umeona eh? Swali moja linaulizwa namna hii. Je, katika timu za Tanzania zinazoshiriki michuano ya kimataifa, hususan Yanga African, ina kitu au inatakiwa ijifunze kwa Simba Sports Club kuhusiana na michezo ya kimataifa? Hapa ndio kwenye utata mkubwa sana ambapo kwa kweli mashabiki na viongozi wa klabu hizi kubwa wakati mwingine wanakuwa na contradiction. Ukimuuliza leo mshabiki wa Young Africans ama kiongozi wa Young Africans, nyinyi si Yanga, je, mnatakiwa mjifunze kwa Simba Sports Club kuweza katika michuano ya kimataifa hii, aidha iwe klabu bingwa ama iwe Confederation Cup, lakini kwa sababu ya upenzi na ule ukindakindaki, ufia timu, ushabiki maandazi, utasikia kwamba hatuwezi kujifunza kwa Simba sisi. Mimi nasema kitu kimoja, na leo nasema tunasema tunaongea football, ni wazi kabisa kwamba Young Africans inatakiwa ijifunze kitu kutoka kwa Simba Sports Club juu ya approaching na ushiriki, seriousness na experience katika masuala mazima ya kushiriki michuano ya kimataifa. Na hili hapa lazima kidogo tuweke wazi kidogo. Unajua kwenye football Young Africans wao ukiwauliza wanakuambia kwamba kwani Simba amefanya nini ambacho sisi hatukikifanya? Kama ni kucheza robo finali tumecheza robo finali, kama makundi tumeingia makundi, kama nusu tumecheza nusu. Kwani Simba kafanya nini sisi kufanya? Kwani nijifunze kwa Simba? Sikiza kitu kimoja, mashabiki wa Yanga na viongozi wa Yanga, msipende kushupaza shingo. Leo hii huwezi kumfananisha profesa mwenye miaka 70 akawa anafanana na profesa mwenye miaka 50. Huyu profesa miaka 70 amepata profesa yake zamani, japo ni level ya profesa, lakini ana experience kubwa sana. Amefanya research nyingi, ameandika vitabu vingi, amefanya kazi kufundisha muda mrefu katika university. Na wewe profesa ambao umefuata sasa hivi miaka yako 50, huwezi kujicompare na huyu profesa, never ever never ever. Kwa hiyo tunapozungumzia swala la Simba, Yanga ajifunze kitu kutoka kwa Simba, haina maana ya successful ambazo kazifikia. Inawezekana kweli Simba amecheza robo finali, lakini Simba Sports Club amecheza robo finali mara nyingi, na kila mwaka anaoshiriki Simba Sports Club robo finali, maana ni kwamba anakutana na challenge nyingi na vitu vingi. Kwa hiyo amegain experience kubwa. Wewe ulioshiriki robo finali kwa mara ya kwanza au mara ya pili, huwezi kuwa sawa sawa na Simba Sports Club ambao yeye akashiriki robo finali mara nyingi au ameingia makundi mara nyingi. Kwa hiyo hapa we are talking about experience and facing challenges katika michuano hii ya Kiafrika. Na ndio maana mpaka leo hii huwezi kuamini Simba Sports Club pamoja na timu yake hii tuna ndio unga unga mwana hiyo, lakini Simba Sports Club jinsi ambavyo wanavyoenda kuzi approach mechi za kimataifa is total different na Young Africans. Yaani Simba haona timu nzuri, lakini angalia ambavyo wanavyo approach timu zao, mechi zao za hasa katika dimba la Benjamin Mkapa. Yaani pale kwa Mkapa hatoki mtu kweli. Yaani hata ufanye vipi. Lakini Yanga Sports Club hapo ndipo ambapo wanapofeli kwamba bado hawajajua how to approach this match. Kwa sababu gani? Yanga ni sawa sana mtoto wa tajiri aliyezaliwa tu anakuta kwenye akaunti yake kuna mapesa mengi yamekaa, ni silver spoon.
Yaani hawezi kuhustle. Simba katika michuano hii ashapigwa mpaka goli sita, tano, si chini ya mara moja. Na hebu niambie, Yanga tokea ashiriki mashindano haya ya Confederation Cup akafika finali na akafika robo finali ya michuano hii ya klabu bingwa na sasa hivi kaishia makundi. Lini ameenda abroad kule akapigwa hata goli tano sita? Hajui, yani hajakutana na hizo challenge. Simba ameshakutana nazo, lakini miaka yote akipigwa tano sita anahakikisha kwamba pointi za nyumbani anazichukua na ana qualify kuingia katika quarter final. Kwa hiyo washabiki wa Yanga wasichanganye mafanikio ya kufika robo au kufika finali Confederation Cup na kitu kinaitwa experience. Hata ofisini unaweza kuwa umeingia ofisini wewe ukawa na degree zako mbili na masters, ukamkuta mtu darasa la saba amefanya kazi miaka 30, lazima atakuwa mwalimu wako na lazima ujifunze, kwa sababu hiyo ni experience. Ukikomaa kwamba mimi msomi, ndio utaishia pabaya, mwisho wa siku huwezi kufanya kazi. Sasa tuongelee football. Ukiangalia mechi ya juzi Young Africans wakati anaikabili MC Alger, ile mechi naweza nikasema kitu kimoja, kama ni mimi, ni kwamba wakulaumiwa ile mechi ni wachezaji. Benchi la ufundi wala hata haitakiwi kulaumiwa, viongozi hawatakiwi kulaumiwa, wachezaji ile mechi ya MC Alger waliangusha timu nzima. Toka mpira unaanza, wachezaji walikuwa wanacheza mpira, lakini hawakuwa katika kile kiwango ambacho tulitegemea, hawakujitoa, walikuwa na relax kiasi kwamba wanacheza mpira kana kwamba wanacheza katika ligi ya Tanzania, wanacheza timu kama vile labda Namungo ama labda Kagera Sugar ama Mtibwa, sio yani hawakuwa na mpango. Na toka mwanzo ukiangalia, yes, of course Yanga alipoteza nafasi nyingi, ukiangalia ball possession yake ilikuwa kubwa, lakini hizo nafasi umetengeneza umezitumia vipi? Umeona, katika mechi kubwa kama ile pale huwezi ukatupa nafasi mbili tatu nne, yani you were deadly. Lakini kingine ambacho kilichoangusha Young Africans, ukiangalia wakati wanafanya build up ya mashambulizi kutoka katika defending transition yake kuja katika midfield hapa na kwenda katika attacking midfield, kila siku tunatoa somo. Mechi yote ikiwa watu wanacheza compact low block na timu kubwa, ni mechi inakuwa ni ngumu, kwa sababu wanataka kocha anatakiwa pamoja na wachezaji wake wanatakiwa watumie tactics za kuweza ku unlock hususani ule ukuta wa opponent wako. Na mnapofanya jaribio la kwanza limefeli, labda unataka kutumia wing backs limefeli, unataka kutumia kupenetrate umefeli, utakuja kwenye set pieces lazima utafute njia mbadala, lakini kikubwa zaidi ni kucheza high pressing na kulazimisha wale mabeki ambao lengo lao kukaa katika final third yao ya defending ni kukufanya wewe usio comfortable kupiga mashuti, usio comfortable kupenetrate. Ndio lengo kubwa kabisa, ni main objective ya hiyo low compact block ya team opponent ambayo imekuja kutafuta sare, na anapokaa pale katika goli, wao wanachokifanya pale ni ku make sure kwamba wanakuwa ni wengi kiasi kwamba wewe huwezi kupata ile comfortability ya kuweza kuenjoy football yako. Wewe nyinyi kama wachezaji lazima mjue jinsi gani kuweza kucheza nao wale. Yanga jana, angalia juzi ile ilikuwa wanafanya mashambulizi, unakuta Boka amechukua mali anaingia nayo mpaka karibu na box, lakini Yanga katika final third ya kufanya attacking wanakuwa wako underloaded. That was a big mistake of Young Africans. Ona mechi ya Simba Sports Club kuanzia ile Saxophone mpaka hii ya Constantine. Simba wanapokwenda kufanya attacking wanakuwa overloaded na wale Constantine walikuwa ni underloaded, na hata ile mechi ya Saxophone Kibu anapiga goli la mwisho, ile goli la dakika ya 97. Kilichosaidia Simba ni kwamba wanapokwenda kufanya attacking wanakuwa wako wengi golini kiasi kwamba anakuwa ni hata 50-50 hata mpira kugombea, lakini katika mechi ya Yanga haikuwa hivyo. Dakika zile ilikuwa wachezaji wale wana relax, mabeki wanapiga mpira free header, wanaokoa, zikipigwa kona unaona wamejaa wao peke yao, hakuna ile amsha amsha. Sasa tunaposema kwamba lazima Yanga wajifunze kucheza katika mechi za Mkapa na kuapproach mechi hizi sasa za timu za Waarabu zinazocheza low block, lazima sometime wajifunze kwa Simba Sports Club. Kwa nini Simba Sports Club wanapoanza kufanya michuano hii katika zile game wanakuwa wako moto sana na hawana timu kubwa, hawana timu nzuri kushinda Young Africans kiukweli katika quality, lakini wachezaji wake wanajitoa, wanapambana, wanakimbia, wanafanya high pressing, lakini Yanga walifeli katika hilo. Kwa hiyo mwisho wa siku tunapozungumzia masuala haya ya mpira kwa ni football fundamentals. Football bwana ina fundamentals zake bwana, eh? Na hizo fundamentals lazima tuzifuate.
Kuna wakati tunaweka ushabiki pembeni na tunafanya mambo ambayo yanaeleweka kwenye tactical. Umeona eh? Kuna vitu katika mpira lazima timu kama timu inapoenda kuapproach mechi lazima mkubaliane, sawa. Speed, kitu cha kwanza kabisa katika mechi kama ya juzi ilikuwa ni speed, lakini mbali na speed kulikuwa na kitu kinaitwa player movement. Player movement ni kitu muhimu sana ambacho lazima wachezaji waki-apply katika game kama ile ya juzi ya Yanga pamoja na MC Alger. Lakini kuna kitu kinaitwa formation. Formation ni very important, na formation huwa ina switch kulingana na hali ya mchezo. Ikiwa ni watu wanacheza high pressing game, wanacheza ile wanacheza lile low block, compact low block kama vile au long balls. Yaani wewe formation yako lazima uiswitch. Kama umeanza na 4-4-2, unaweza ukabadilisha ukaanza na 4-3-3 ama ukaanza na 5 kulingana na ile inavyokuwa. Mmeiva kitactical. Je, wachezaji wale waweza kuweza kubadilika kwa mchezo? Umeona? Kwa hiyo mwisho wa siku lazima tulaumu kwamba mechi ile wachezaji wa Yanga ndio wameangusha. Kuna kitu katika football kinaitwa transition between defending and the offensive. Hii transition hii katika football ndiyo modern football kwa sasa hivi, kwamba unapokuwa unatoka kuzuia, unafanya vipi movement zako kwenda katika midfield yako na kwenda katika attacking yako, mnaunganisha vipi timu? Jana ya Yanga juzi ilikuwa imekatika, yani kulikuwa hapa katikati kwa midfield pale kulikuwa hakuna muunganiko mzuri baina ya midfield, hasa hawa ambao ni midfield wa nyuma wale ambao ni madefender wale, sawa, lakini na vile vile hawa attacking midfield pamoja na strikers pamoja na zile wings zote. Jana timu ilikuwa hakuna muunganiko mzuri kabisa, kiasi kwamba ilikuwa wanashindwa kwenda na ile intensive ya pamoja, hawa wakiwa wamezubaa. Haya, utakuta mchezaji yuko midfield anachukua mpira, amechukua mpira, anageuka, anaanza back pass. Wakati ile game ilikuwa haitaki masuala back, ilikuwa ni kweli, ilikuwa ni gusa achia twende kwao, kwa sababu Uarabu kimoja ambacho watu hawajui. Hata jana Simba angalia walivyo jamaa wanachoka kwa sababu ya weather. Weather inawakosti, wanachoka haraka. Na kama Yanga ingecheza pressing kubwa jana, Waarabu walikuwa wanakufa sisi na goli 3-4. Lakini wamerelax. Kwa hiyo mtu anapumua, ana breath, hata hali ya hewa haimsumbui. Kwa hiyo mwisho wa siku tuseme kabisa kwamba Yanga bado wana cha kujifunza kupitia klabu ya Simba Sports Club. Kingine ambacho kilichoangusha vile vile, kuna kitu kinaitwa set pieces katika football. Set pieces ni kitu ambacho lazima mkifanyie kazi katika uwanja wa mazoezi. Ni moja kati ya silaha ambayo ni kubwa sana, inaweza kaokoa timu wakati wowote, set pieces. Lakini Young Africans ilipata set pieces kona karibuni 14, lakini ilishindwa kutumia zile kona kwa sababu ni wabovu katika kutumia set pieces. Na hili swala lazima Yanga wajielewe kwamba ni timu ambayo katika matumizi ya kona ni wabovu kweli kweli, na vile vile katika set pieces ni wabovu kweli kweli, na ndio maana kufunga inakuwa ni very rare. Hiyo ni muhimu sana sana. Kwa hiyo unapozungumzia mpira wakati mwingine lazima tuzungumze ukweli. Kuna wakati tunazungumza ushabiki nini kweli, lakini ukweli ni, lakini bado point yangu ni ile moja tu kwamba katika approaching ya international games, katika michuano ya Club Bingwa Africa na CAF Confederation Cup, timu ya Young Africans na mashabiki wake lazima wakubali wana kitu kikubwa sana cha kujifunza kutoka Simba Sports Club, whether they like or not, kwa sababu approaching ya hizi game, anavyo Simba wanafanya mipango yao, wanavyo approach hizi game ni different na Young Africans. Hata ukiangalia mashabiki wao, viongozi wao, bado jamani, hii michuano ya Kiafrika haina Mungu mtupu. Hii michuano ya Kiafrika hakuna Mungu mtupu. Mpira wa Afrika ni vigisu, unaanzia asilimia 45 mpaka 45 unachezwa nje, hiyo 60 ndio ndani ya uwanja, na ndio maana utakuta kuna nekwa bonus kubwa, watu wanafanya mipango yao, yaani mipango lazima ifanyike kwa sababu mpira wa Kiafrika tunaujua sisi wenyewe. Sasa wewe ukienda pale kwamba na timu yangu nzuri, si una Pacome kana Pacome wako wewe mpaka asubuhi.
I was talking about football tactics, nikasema kwamba football tactics are the backbones of the game. Yaani timu ikiwa imeiva kwenye tactics ni rahisi sana kuweza kuswitch kulingana na mpira unavyochezwa. Nimesema kama itakuwa ni high pressing, kama itakuwa ni mpira wa yani counter attack, kama itakuwa ni watu wanafanya low block au mid block. Yaani wewe ukiwa umeiva kitactics ni rahisi hata wachezaji kuswitch wenyewe kutoka katika mfumo mmoja kwenda mfumo mwingine. Lakini Yanga ilifeli katika hicho kipengele cha kuweza kubadilika kulingana na mchezo unavyochezwa. Jamaa walikuja kucheza, walicheza low block kubwa sana, wakana wana cover spaces, lakini Yanga Africans walishindwa kabisa kuweza kubadilika na kuweza kuwalazimisha wale jamaa ili waweze kufanya makosa katika eneo lao la mwisho. Lakini hilo ndio kosa kubwa sana na mechi. Ukikaa wachezaji wa Yanga wakaangalia ile game, kwa kweli wameiangusha klabu yao kweli kweli. Sasa mazungumzo ya leo ilikuwa lengo ni nini? Lengo lilikuwa sio kuzungumzia kiufundi zaidi, lakini lengo lilikuwa ni kuwakumbusha mashabiki wa klabu ya Yanga na viongozi wao na wachezaji kwamba kweli ni kwamba msitafute sababu za kusema kwamba oh, kwa sababu Simba ameishia nusu, Simba imecheza fainali ya Confederation Cup, sawa, umecheza fainali sawa. Haya, Simba ndio kwanza yuko robo, kama kuingia robo sisi tushaingia, hakuna cha kujifunza. Apart from that, imetoa mfano mkubwa kabisa. Aliyekutangulia hata jeshini ametangulia tu. Unaweza ukawa umefika kule ukafika kwa level ya kanali, huyu akawa tu labda ni corporal, lakini akawa na experience kubwa, amepiga na vita huko Uganda karudi nini, haiwezi kuwa sawa sawa na wewe. Young Africans, acheni ubishi katika swala zima la kuziapproach mechi za kimataifa. Hatuwezi na hauwezi kuwa sawa na Simba Sports Club. Lazima mjifunze kupitia Simba Sports Club how to approach the international game whenever, katika kombe gani, ikiwa ni kombe hili la Confederation Cup au katika klabu bingwa, lazima mgain experience kutoka Simba Sports Club. Hayo ni maoni yangu. Naitwa Charles Kiswanta, asante kunisikiliza na kuniangalia.